Vita, leo mimi ni mshindi. Amenipigania vita, amepigana vita vyangu, amenipigania vita, leo mimi ni mshindi.
Amenipigania vita, amepigana vita vyangu, amenipigania vita, leo mimi mshindi. Amenipigania vita, amepigana vita vyangu, amenipigania vita, leo mimi mshindi.
Ni wewe wastahili kupokea sifa za viumbe vyote, Mungu wangu. Ni wewe wastahili kupokea sifa za viumbe vyote, Mungu Bwana wastahili.
Wewe wastahili kupokea sifa za viumbe vyote, Mungu wangu.
Bwana, ni wewe wastahili kupokea sifa za viumbe vyote, Mungu wangu. Ni wewe wastahili kupokea sifa za viumbe vyote, Mungu wangu. Ni wewe wastahili kupokea sifa za viumbe vyote, Mungu. Bwana ni wewe.
Wewe wastahili kupokea sifa za viumbe vyote, Mungu wangu.
E Bwana ni wewe.
Wewe wastahili kupokea sifa za viumbe vyote, Mungu wangu.
Yesu ni wewe.
Wewe wastahili kupokea sifa za viumbe vyote, Mungu wangu.
Bwana ni wewe.
Ni wewe wastahili kupokea sifa za viumbe vyote, Mungu wangu.
Sifa, sifa. Oh, Bwana ni wewe Yawe.
Ni wewe wastahili kupokea sifa za viumbe vyote, Mungu wangu.
Naweza kutangaza siku ya leo kwamba ni yeye tu anayestahili sifa, anastahili kuabudiwa, anastahili adhama zote, utukufu na heshima ni zake. Ameniinua, Yesu ameniinua zamani katika
Ameniinua, ameniinua, katika jina lake Yesu ameniinua, katika jina lake Yesu ameniinua,
ameniinua, ameniinua
ameniinua, ameniinua, katika jina lake Yesu ameniinua, katika jina lake Yesu ameniinua,
katika amekuinua, amekuinua katika.
amekuinua, ametuinua, katika jina lake Yesu amekuinua, katika jina lake Yesu amekuinua.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Hayo.
Inua, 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 inua.
Yesu, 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 Yesu.
Chezea Bwana. Twende wote, twende wote, cheza kwa Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Ay, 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 ay.
Cheza, cheza kwa staili yako sasa. Chezea Bwana. Daudi akacheza hadi nguo zake zikamvuka. Mimi ni na wewe ni nani hata tusichezee Bwana? Cheza kwa Yesu.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Haleluya.
Haya, twende namna hii.
Tazama katika runinga yako. Majina yangu ni Apostle Joseph Mururu, mchungaji wa kanisa la Great Harvest Healing Ministries hapa Likoni, barabara ya kona ya zamani, mkabala na Mtongwe Youth Polytechnic ama Mtongwe Vocational Training. Tunaangaliana na hiyo shule, hapo ndipo tulipo, tunamwabudu Mungu na Mungu amekuwa mwema kwetu. Nashukuru Mungu kwa fursa ambayo ametupatia kupatana katika runinga hii. Usichukue kuwa kawaida.
Bali ujue Bwana Mungu ana malengo na makusudi na maisha yetu asubuhi ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo naomba tukaungane pamoja katika neno la Mungu siku hii njema ambayo Bwana anaenda kutubariki na kuyahudumia maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaelekea moja kwa moja kwa neno la Mungu na tutakuwa tukisoma vitabu hivi. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero mlango wake ni wa 5, First Peter chapter number 5. Hilo ndilo andiko ambalo litatuongoza. Pia tutaangalia kitabu kile cha Luka 1 na mlango wake ni wa 5. Na kwa neema ya Bwana tutakuwa pia tukiguzia kitabu kile cha Mithali ama Proverbs 27 verse number 23 katika jina la Yesu Kristo. Father, I thank you for my viewer this morning. I thank you for whoever you've given grace to join us through this telecast. Our Lord, I pray that you're going to minister to the lives of your children as you touch them, as you mold them, as you rebuke and teach according to thy word. In Jesus' name, use me as a vessel. In Jesus' name we do pray and believe. Amen. Asubuhi ya leo, kichwa cha ujumbe wetu ama siku hii ya leo, kichwa cha ujumbe wetu ni fulfilling your ministry. Fulfilling your ministry ama kutimiza huduma yako. Kutimiza huduma yako. It is good to know, it is good to understand that we have been called by God in various areas and various levels of life. Kuna mahali ambapo Mungu ametuita, akatupangia na akakusudia tukaweze kukaa, tukaweze kutumika, tukaweze kufanya na kutekeleza maeneo, kutekeleza majukumu katika maisha yetu. Ni jambo la maana kuelewa ya kwamba hatuko duniani kimakosa, hatukuzaliwa kimakosa. Hata wewe unayenitazama hauko hai kimakosa. Wewe kuwa hai, kuwa mzima, Mungu ana malengo na makusudi juu ya maisha yako. Itakuwa ni makosa kubwa wewe ama mimi kukosa kujua kusudi la mimi kuwa hai, kusudi la mimi kuwa ninaishi, kusudi la mimi kuwa mahali ambapo Mungu ameniweka. Mahali popote utajipata, mahali popote utajikuta, elewa na ujue ya kwamba Mungu ana malengo, ana makusudi ya kukuweka pale ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jambo la maana ni kujiuliza, why am I alive? Nikaona msemo mmoja umeandikwa mahali ya kwamba we live to eat. Hallelujah. Wakaandika we live to do what? To eat. Hiyo maandiko ukiandika kwa hoteli yako ni sawa, nitaielewa na nitairuhusu kwa sababu itamotivate nini? Customers wako kufanya nini? Kukula. Hallelujah. But haifai kuwa slogan katika maisha yako. Lazima uelewe kwa nini ninaishi. Bwana Yesu apewe sifa. Mhubiri anasema, ama anaitwaje huyu Ecclesiastes? Anasema, and I came and I returned and saw under the sun. Proverbs, Ecclesiastes 11:29 nafikiria. And I came and I saw under the sun, nikarudi nikaona katika chini ya uso wa nchi, si wenye nguvu wanaoshinda vita, si wenye mbio wanaoshinda.
Hallelujah. Lakini bahati na wakati huwapata wote. Time and chance happens to them all. Praise the name of the Lord Jesus. Kufanikiwa, kufaulu, kushinda kunategemea na hivyo vitu viwili, time and chance. Praise the name of the Lord Jesus. When we talk of about knowing the purpose or the reason for your living, for your existence, when we talk about that, we are talking also about knowing the season you are living in. Hallelujah. Kuelewa majira ambayo unaishi ndani yake. Nini unafaa kufanya? Nini unatakiwa kufanya? Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ukielewa nini unatakiwa kufanya, utaweza kutimiza huduma yako. Utaweza kutimiza kile ambacho Mungu alikuitia utimize katika ulimwengu huu. Praise the name of the Lord Jesus. When we talk of fulfilling your ministry, we are talking about maximizing your potential, maximizing the ability in you, the power in you for the advancement of the kingdom of God. Praise the name of the Lord Jesus. For you to fulfill your ministry, your calling, your purpose in life, you must do this. First of all, discover, know the ability in you, and then maximize it, use it. Hallelujah. Tumia kile ambacho kimewekwa ndani yako na Mungu. You will never fulfill your ministry. You will never serve God fully or become who God wanted you to become unless you do what you fulfill. Angalia kijana, ninyi mmezima, lakini kuange chama. Jesus. Nilikuwa nasemaje? Maximize the abilities in you. Bwana Yesu apewe sifa. And you cannot maximize something you don't know. First of all, you need God to introduce you to yourself. Hallelujah. One of the things I've come to realize is that most of us don't know ourselves. We don't know whom we are, what God called us to do. And if you don't discover yourself, you will settle for anything that comes your way. Hallelujah. Usipojielewa wewe ni nani, utatumika vibaya. Utapokea kile utakachopewa, na mara nyingi utadhulumiwa. Tunadhulumiwa katika ulimwengu wa roho mara nyingi kwa kukosa kujielewa sisi ni akina nani na ni nini tumebeba. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo you must work towards rediscovering yourself or knowing yourself, your position. Hallelujah. Work towards that. Praise the name of the Lord Jesus. First Peter chapter number 5, verse number 2.
Inasema, lichungeni kundi langu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo.
Before, can you read? Read again.
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa Kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo.
Praise the name of the Lord Jesus. For you to fulfill your calling, praise the name of the Lord Jesus. For you to maximize the giftings of God in your life, you must be ready to serve God willingly. Praise the name of the Lord Jesus. Serving God willingly must be your portion. The ability to serve without being forced. Bila kulazimishwa. Paulo anawaambia lichungeni kundi, haleluya, la Mungu ambalo limewekwa mbele yenu, si kwa kulazimishwa. Kwa maana nyingine anawaambia, kwa sababu kuna huduma mpaka watimize. Anawaambia mkitaka kutimiza haya mlioitiwa, lazima muifanye kwa hiari, si kwa kunung'unika, si kwa kulazimishwa. Now listen. When you serve willingly, there is a grace, an added advantage that God bestows upon your life. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. When you do anything willingly, when I talk of fulfilling your ministry and serving God, I don't want you to contain it only inside the walls of a church. Hallelujah. You must know serving God is not only about serving in the altar or in the house of the Lord. This is about also your lifetime calling in the service towards men and women. Jinsi ambavyo unatumikia watu kule nje, hiyo ndiyo kutumikia Mungu, kwa sababu I believe you cannot serve God without serving people. Are we together? Praise the name of the Lord Jesus. Sometimes we limit our service into the kingdom of God as serving inside the church walls. No, that is not it. Serving God is serving people. For example, let me ask you, what am I doing here? Eh? What am I doing here? What title can you use to address me? A servant of? Servant of? What am I doing? And do you see God sitting here? I'm serving him. Eh? Is God sitting? Is God listening to me? Why? Because serving God involves serving people. Praise the name of the Lord Jesus. Now, for me to do it willingly, for me to fulfill my calling, I must be ready to serve willingly. Willingly. Not being forced. Hallelujah. Not because of the money I get. Not because of the offering. Not because of the payment. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. We need to serve willingly for us to fulfill our calling. Now, let me make this point. In serving God, make sure you do in full what you are called to do. Make sure you do fully what the Lord called you to do in this life or in his kingdom. And doing what the Lord called you to do in fullness involves you having this knowledge. Hallelujah. That I ought to please God in season and out of season. When you understand this, your service towards God will not be controlled by situations, by circumstances, by the happenings of life. You will not do things in moods.
I can preach today, I will not preach tomorrow. I can do this today, I will not do this tomorrow. Listen to me. You must know it is in season and out of season. For your information, no excuse God will allow for your failure in fulfilling your ministry. God will never allow any excuse when it comes to the commitment of his working. Remember the story of the guys whom the master gave talents. Kuna mmoja, maandiko inasema bwana mmoja akawa anasafiri, akaita wafanyakazi, akawagawia talanta. Moja akapewa moja, mwingine akapewa mbili, mwingine akapewa ngapi? Tano. Yule aliyepewa tano, the Bible says before he left, in some versions, he told them, occupy till I come. In other versions, he told them, make profit till I come. In other versions, he told them to trade. Hallelujah. Multiply what I have given you till I come. And the master went away. On his coming, he came to take the product or the benefits. He came kwa mahesabu. Akaja akawaita. Yule aliyepewa tano akukaa na zile tano, alienda akafanya biashara. Why am I telling you this? Why am I telling us this? Ni kwamba Mungu hataki hasara na vipawa aliyotupatia. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Our God hate loss. Hapendi hasara. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo when I sit on my God-given abilities and fail to do what I was called to do, I'm making loss in the kingdom. Anapokuja akachukua yule watano, kamwambia ulinipatia talanta ngapi? Tano. Tazama nimefanya biashara zingine hizi ngapi? Tano, ni 10. Akaambiwa sawa, mtumwa mwema. Akaja wa mbili, kamwambia ulinipea mbili, nimefanya biashara sasa ziko ngapi? 4. Makofi, karibu sana mtumwa mwema. Akaja yule watano. And if you read that verse, you will find that God gave them according to their abilities. Aliwapea zile talanta na vile vipawa kulingana na uwezo uliokuwa ndani yao. Hakuwapea tu hizi talanta hivi hivi. It was according to their abilities. Ilikuwa ni kulingana na uwezo wao. Hallelujah. Ilikuwa ni kulingana na nini? Na uwezo wao. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Hakuwaonea. Sasa yule aliyepewa moja ameenda akaizika. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua kwa nini aliizika ile yake? Alifanya mchezo mbaya. Ambia mtu usicheze huo mchezo. Alianza mchezo tunaoita comparison. He or she began to compare his abilities with others, his gift with others, his calling with others. Let me tell you something. You may learn from some people, but never allow yourself to become others. Be yourself. You are uniquely created, made by God. People may teach you, but never try to be like them. Be yourself. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukasoma vitu kwa watu, lakini usiwe hao watu. Kwa sababu wewe ni version, wewe ni the original version ya kile Mungu amefanya nini? Ameumba. Be yourself. Learn from others, but never be others. Be yourself. Sasa this guy began to compare his abilities. Unajua, this is what kills people's vision. This is what limits people from maximizing the God-given abilities in them. Why? They begin to compare themselves with others. Yule jamaa akaangalia yule alipewa 5. Akaangalia yule alipewa 4. Kwani my viewer ambaye umesikia ujumbe huu asubuhi ya leo, ni maombi yangu kwamba Mungu atakusaidia kutimiza kile alikuita kutimiza katika jamii, katika familia, akujalie neema ya kufanya kwa uaminifu, sababu Mungu kuna kile alichokuitia. Jambo moja linaweza kukusaidia kutimiza kile Mungu alikuitia kutimiza kwa uaminifu ni wewe mwenyewe kuazimia katika moyo wako kumpatia Kristo maisha yako. Naongea na wewe na unasema, mhubiri, sijaokoka, ningependa kumpokea Yesu ndani ya maisha yangu. Basi jambo hili ni rahisi. Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia, tena kusikia neno la Mungu. Maandiko yanasema kwa moyo mtu amini, kwa kinywa mtu ukiri akapata wokovu. Uko tayari kuokoka? Wokovu una hizo hatua mbili za muhimu. Hatua ya kwanza ni ya kusikia. Hatua ya pili ni ya hatua ya kwanza ni kuamini baada ya kusikia. Hatua ya pili ni ya kukiri na wokovu unakamilika. Uko tayari? Unataka kuokoka? Naomba ukarudie haya maneno nyuma yangu. Unaweza ukafunga macho ikiwezekana, pia ukawekelea mkono kwa kifua. Sema, Bwana Yesu Mwokozi, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa yangu. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Simtaki shetani na kazi zake. Asante Yesu kwa kuniokoa na kuniponya. Kwa jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Amina. Basi tuamini. Mfalme na Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu. Ninamuombea neema yako, ninamuombea utukufu wako. Kamjalie Bwana neema ya kufanyika kile ambacho ulimuita akafanyike, neema ya kutenda kile Bwana ulichomuita akaweze kutenda. Naja kinyume na kila vizuizi, naja kinyume na kila nira, naja kinyume na kila uchawi, kila roho za kutatiza na kumvunja moyo. Wengine Bwana wamekatishwa tamaa na watu waliowatendea mema, wameshindwa tena kutenda mema kwa wengine. Ninaomba neema yako, ninaomba utukufu wako, ninaomba kibali chako, baraka zako ziambatane na wao. Inuliwa na utukuke Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi, tunaomba na kuamini. Amen. God bless you. God do you good. Unauliza kanisa lenu liko wapi? Tuko maeneo ya Likoni. Ukiingia na barabara ya kona ya zamani, ukiwa unaelekea Mtongwe, kuna polytechnic inaitwa Mtongwe Vocational Training ama Mtongwe Polytechnic. Opposite kwa ukuta kuna kanisa la Great Harvest. Hapo ndipo tunamwabudu Mungu. Karibu sana. Mungu akubariki. Ibada yetu ya kwanza inaanza saa 2:30, kunakuwa na maombezi kwa muda pale saa 3 mpaka saa 4:30 tunamaliza ibada ya kwanza. Ibada ya pili saa 4:30 mpaka saa 7. Mungu amani akubariki, uwe na wakati mwema. Pia kipindi hiki kama kinakuwa baraka kwako, namba yetu ya simu ina run pale juu na pia pale chini. Unaweza ukaitumia namba hiyo kuwa baraka kwa kipindi hiki kiweze kuwa hemani. God bless you. God do you good. Wale watu wa Jomvu, karibuni, tunakuja Jomvu, tutaeleza tu kupitia kwa hii television, na Mungu wa amani awatende mema. God bless you. God do.
Amepigana, Vita vyangu.